إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la mwanzo kabisa tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa ucha Mungu ndiyo yanapatikana mafanikio ya mja hapa duniani, vile vile kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiulizana maswali mwanzo wa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuweza kukiandaa kwa ajili ya kukifikisha kwa ndugu zangu vipenzi katika msikiti huu. Swali la kwanza tunaulizana, ma ra'yukum biman yukthiru min as-sadaqat was-salawat was-siyam wal-a'mal as-salihat kathir, ni ipi rai yako wewe, ni upi muonekano wako wewe, mtizamo wako kwa mtu ambaye yamekithiri kwake yeye matendo aliyokuwa mazuri? Anasifika kwa kuswali sana swala za sunna na swala na faradhi, anasimama usiku, vile vile anasifika na sifa ya kufunga, anafunga sunna na faraidh, anajipamba na sifa hizi. Walakin aibuhu alwahid, lakini aibu yake moja, annahu yu'dhi an-nasa walmuslimin waljiran bilisanihi qila, lakini sifa yake mtu huyu anawauzi watu, anawauzi Waislamu, anawauzi majirani zake kwa ulimi wake, kwa yale maneno ambayo anayatoa sio kwa mazuri, yenye kuwapendeza katika macho ya watu. Sifa zake ni nzuri, mashallah, mcha Mungu, anasali, anafanya ibada mbalimbali, lakini aibu yake ni moja tu, yuudhi nnasa, anawaudhi watu kutokamana na yale ambayo anayazungumza katika ulimi wake. Sasa ni ipi rai yako wewe kwa mtu wa namna hii? La shaka, hapana shaka, taalau ma'i ahiba fillah linasmaa jawaban sawaban lilisani rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Njooni nami tupate jibu la mtu wa namna hii kutoka katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhahu qala qala rajulun ya Rasul Allah. Aba Hurairah anatusimulia hadithi kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fulana, hakika ya mwanamke fulani, yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha, mwanamke fulani anasifika kwa sifa ya utoaji wa sadaqa na sifa ya ufungaji na sifa ya kusali sala za sunna anasali na faradhi anasali, funga za sunna anafunga na za faradhi anafunga, vile vile pia ni mtoaji mzuri sana. Ghaira annaha, isipokuwa yeye shida yake moja, yudhi jiranaha, anamuzi jirani yake. Sifa yake ni moja tu, anamuudhi jirani yake, hapati amani kutokamana na ulimi wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutoa jawabu akamwambia yule ambaye alimuuliza.
Hiya finnar. Mwanamke huyu kutokamana na sifa alizokuwa nazo ni nzuri, lakini ana aibu moja, maneno yake anayatumia vibaya kuwaudhi wenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu ni mtu wa motoni. Qala, yule mtu akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, fa inna fulana, hakika ya mwanamke mwingine, yudhkaru min qillati siyamiha, anatajwa kwamba ni mchache wa kufunga, yeye anafunga zile la faradhi, na vile vile kwenye kuswali yeye anasali faradhi tu, sunna yeye wala hasali. Uchache wa ibada, anatoa kidogo anachokipata anatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sifa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule bwana akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tudhi jiraniha, wala yeye haudhi jirani yake, anapata amani kutokamana na ulimi wake yale ambayo anazungumza. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya fil janna, mwanamke huyu ni mtu wa peponi. Ibada zake ni kidogo, utekelezaji wake wa ibadati ni mdogo, anatekeleza vile anavyoona kwamba hapa amemcha Allah kiasi ya kadiri ya uwezo wake, kama qala jalla wa ala, fattaqullaha mastata'tum, kamcha Allah, lakini vile vile ulimi wake anaotumia vizuri, wenzake wanapata maneno yaliyokuwa mazuri kutoka kwa yeye. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke huyu ni mtu wa peponi. Hadithi hii ichukue ndugu yangu, ujiangalie wewe, mashallah umepambika na sunna, mashallah ibada hazikupiti. Vipi ulimi wako unaotumia? Vipi ulimi wako unaotumia kwa wewe ni sababu ya watu kuipenda sunna, ukawa wewe ni sababu kupenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi unaotumia? Au wewe ni sababu ya kufukuza watu katika sunna na kuichukia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kila mmoja atafakari. Hawa wamemcha Allah wote, lakini shida ilikuwa ni moja tu, alisani, ulimi waliotumia vibaya. Lakini tujiulize swali, vipi kosa moja liliweza kuondosha mema haya yaliyokuwa mengi sana? Kaifa abtala lisani tilka alibadati kulliha, vipi ulimi uliweza kuziondosha, kuzibatilisha ibada zote hizi? Almuslim, ndugu zangu, almuslimu alhaqiqi, muislamu wa kweli, huwa dhalika alladhi laysa dhalika alladhi, muislamu wa kweli siyo yule ambaye yaakhudhu min alislami ma yasha, sio yule ambaye anachukua katika Uislamu lile ambalo analitaka, wayatruku ma yasha, na akaliacha lile ambalo analitaka. Bal muislamu aliyekuwa mkweli huwa alladhi yaltazimu bilislami kulli, muislamu wa kweli ni yule ambaye analazimiana na Uislamu wote katika nyanja zote, katika yale ambayo Uislamu umeelekeza yafanye, kullu, wote. Wayarifu min ad-din, na anatambua katika dini ma yanfa'uhu wa ma yadhurruhu, anajua katika dini lile ambalo litamnufaisha, pia analijua lile ambalo litafanyaje, litamdhuru. Lengo ni nini? Ili aweze kutahadhari na aweze kujipanga na kutekeleza, akijua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo la kukaa msikitini na kupata da'wa na kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi, atafanya bidii kujitoa na kuacha mambo mengine yaliyokuwa ya hovyo, akabidika kwenye kusoma dini ya Allah na kuzidi kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu gani? Yaarifu min ad-dini ma yanfa'uhu, kwa sababu amejua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo linamnufaisha. Lakini vile vile amejua kwamba kukaa sehemu katika mambo ya laghwi, ya kupumbaza akili yake na kupoteza wakati wake ni mambo yaliyokuwa mabaya, anaachana nayo. Kwa sababu gani? Amejua kwamba katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haifai kupoteza wakati katika mambo ya kipuuzi. Wa ya'rifu min ad-dini ma yadhurruhu.
Na anajua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo anafanyaje ni mdhuru, akaachana nayo. Walaysa alladhi yatika minhu adha, na Muislamu wa kweli sio yule ambaye anakuja wewe na mambo aliyokuwa na maudhi akakuuzi abadan, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslim man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Mtume anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanapata amani Waislamu kutokamana na ulimi wake, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Je, mimi na wewe, jamii iliyotuzunguka inapata amani kutokamana na ndimi zetu au kutokamana na mikono yetu au ni kinyume chake? Wa idha kana aksu dhalika, ikiwa ni kinyume na hivyo, basi tuchukue tahadhari kwanza sasa hivi, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na tujue katika dini yetu yale ambayo yatatunufaisha. Kwa Mtume anaelezea kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanapata amani wenzake kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo kwa sababu ya watu kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana nini? Na ulimi wako. Kuwa sababu ya watu kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mkono wako. Ahibba fillah, tukiendelea kunukuu maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema, ni hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu. Mtume anawaelezea anasema, enyi kundi la wale ambao wameamini kwa ndimi zao na imani ikawa haijaingia katika nyoyo zao, kuchunguza aibu za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza hizo, anasema la taghtabu muslimin wala tattabi'u ay la tajassasu, msiwachunguze Waislamu auratihim, msizichunguze aibu zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema madhara ya jambo hili, fa innahu man ittaba'a aurata akhihi almuslimi, hakika yule ambaye anazitafuta na kuzichunguza aibu za ndugu yake Muislamu, yattabi'u Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala atayafichua na yeye makosa yake. Wa man yattabi'i Allahu auratahu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atayafufua makosa yake, yafdahuhu fi baitihi, Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye tabia ya kuchunguza aibu za wenzake, Allah subhanahu wa ta'ala atazifichua aibu zake na atamfedhehesha, hata kama atakuwa katika nyumba yake au katika sehemu ambayo amejificha, watu wakawa hawamuoni, Allah atamdhihirisha. Kwa tuchukue tahadhari ndugu zangu, kwa kuangalia ni yapi ambayo tunazungumza na ni yapi ambayo tunatenda, ili iwe sababu ya sisi kuepuka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwalimu wetu, anatufundisha yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anatukataza katika yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalika. Lidhalika, kwa ajili ya hiyo, hadharana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda at-tahdhir. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha tahadhari iliyokuwa kubwa kabisa kutokamana na madhara ya ulimi. Anasimulia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anasimulia Muadh katika hadithi Aliyekuwa akisema kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi safar. Anasema Muadh, nilikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja katika safari. Fa asbahtu qariban minhu wa nahnu fi safar, wakati huo nikawa nipo karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallama tukiwa tuko katika safari. Faqultu, nikachukua fursa ile kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni, niambie, biamali yudkhilni aljanna, nielezee amali ambayo nikiifanya itakuwa ni sababu ya mimi kuingia peponi, wayubaiduni minan nar, na iwe vile vile sababu hiyo itaniweka mbali mimi na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yuriduhu kullu muslim, maneno haya, hali hii ya kutamani kuingia katika pepo ya Allah aitamani kila mtu. Tukiulizana hapa, kila mmoja lengo lake ni nini baada ya kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia, atakwambia mimi lengo langu niingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na niepukane na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anatamani hivyo. Hakuna mtu ambaye utamwambia bwana, vipi wewe baada ya kuondoka hapo ulimwengu atamani uingie sehemu gani, akwambie natamani uingie motoni. Hayupo huyo. Kila mmoja anatamani hivyo. Hivyo hivyo Muadh alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni amali gani nikiifanya itakuwa ni sababu ya mimi kuingia katika pepo na itakuwa ni sababu ya mimi kuwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia laqad sa'alta an adhimin, umeuliza jambo kubwa sana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopokea swali la Muadh radhiyallahu anhu na jinsi gani anamwandalia majibu yake, anamwandaa kwamba umeuliza jambo kubwa si dogo. Wa innahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia wa innahu la yasir ala man yassarahu Allah, na jambo hili lampitia yule ambaye Allah humpa wepesi. Swali kama hili haliulizi mtu ovyo ovyo, analiuliza mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi katika jambo hilo kumuuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumwelezea amali ambayo akishika itakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi na itakuwa ni sababu ya yeye kuepukana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuichukue na sisi ndugu zangu katika imani. Kaanza kumwambia ta'budullaha, mwabudu Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala hamshirikishi na chochote kile. Basi mwabudu Allah kisha usimshirikishe na lolote lile. Ibada, mwabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake, yaani usiingizie kwamba kuna wazee nao waombe, la, chinje kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wapo watu wanafunga kwa ajili ya masharti ya mizimu. Kamuota baba yake, mwambia mwanangu, mbona umeniacha? Mbona umenisahau? Hujui wajibu wako? Anatafuta mnyama anachinja kwa ajili ya baba yake ambaye amekufa. Haya yapo kwenye jamii ambayo tunaishi, inawezekana kwenye familia yetu yapo. Kwa ndugu zangu, tujitahadhari sana na haya. Watuqima sala, nasimamisha sala, watuti zaka, natoa zaka, watasuma Ramadhan, nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahujja albayt, na ikusudia ibada ya baiti alharam, kusudia Kaaba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumwambia, ala adulluka ala abwabil khairi, je, nisikujuzishi nisikuambie kuhusiana na milango ya khairi? As-sawmu junna, funga ni kinga, ni ngao ya mzia mtu na machafu. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'a, na namwambia sadaka inafuta machafu, kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama maji yanavyoweza kuzima moto. Yani sadaka inapofuta machafu ya mtu, Ni mfano kuchukua, ni kama vile maji yanavyoweza kuzima moto. Kwa kila mmoja, ndugu zangu, kujitahidi kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa salatu al-layli wa salatu ar-rajulu min jawfi al-layl. Mtume akaendelea kumwambia milango ya khairi, pia mtu kuswali usiku mkubwa akasimama akaswali katika milango ya khairi. Lakini hadithi ni ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuelezea mambo mengi, ila anqala, mpaka akafika sehemu akamwambia, ala ukhbiruka bimaliki dhalika kulliha, je, nisikuelezee mmiliki wa yote hayo ili asalimike yote hayo ambayo mmekuelezea, ibada zote hizo nisikwambie jambo hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallam aje akasema, niambie Mtume Allah. Qultu bala ya Rasul Allah. Qala, Muadhi anaelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam fa akhadha bilisanihi, Mtume akachukua ulimi wake akaushika, kisha akamwambia Muadhi, kufa alaika hadha, huu uchunge sana, huu chunga sana ulimi huu, uchunge sana. Qultu, Muadhi akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam, hivyo sisi tutaadhibiwa kutokamana na yale ambayo tunasema. Mtume akamwambia, sakalatka ummuka ya Muadh, akukosi mama yako ya Muadh, kama lugha kumkemea. Wa hal yukabbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume akamwambia, je, watu wataingia kwa wingi katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu ya ndimi yale ambao wanayazungumza kutokana na ndimi zao? Hivi ipo sababu ambayo watu wataingia kwa wingi motoni kuliko sababu ya yale ambao wanazungumza kutokana na ndimi zao? Kwa hiyo kufa alaika hadha, uchunge sana ulimi, kwa sababu ulimi ni hatari sana, kiasi ambacho Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amesema katika shairi lake, ihfadh lisanaka ayuha al-insan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, la yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakuuma, hakika huwa ulimi ni nyoka. Dakika mbili tatu, ghafla umefanya yake, nyoka kafanya yake, akakusababishia wewe kwenda sehemu ambayo ni mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ambayo ameelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mengi sana kutokamana na madhara ya ulimi. Tukimalizia inshallah kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesimulia sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أصبح ابن آدم, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapoamka asubuhi mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, hakika ya viungo vyote hujinyenyekeza kwa ulimi, hunyenyekea na kujidhalilisha kwa ulimi na kumwambia ittaqillaha fina, mche Allah ewe ulimi, mche Allah ewe ulimi, la takun sababan ala ta'dhibina. Viungo vinauambia ulimi, ewe ulimi, usiwe sababu ya sisi kuingia katika maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal insana, hakika mwanadamu, qad yusabu fi dunya bikalimatin yaquluha, haka mwanadamu anaweza akapata mtihani katika dunia yake kwa sababu ya neno ambalo analizungumza kwa ulimi wake. Kwa hiyo viungo vinamwambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala, fa innama nahnu bika, hakika sisi tuko pamoja na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyoka ulimi wewe ukanyoka ukazungumza ili kumpendeza Allah, sisi tuko pamoja na wewe. Lakini vile vile wa in iwajadta iwajadna, na wewe ukipinda Ukazungumza yaliyokuwa mabaya, yaliyokuwa machafu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi vile vile umetuingiza katika nini? Maangamizi. Kwa hiyo hivyo ni viungo vinamzungumzisha bwana mkubwa ulimi, sababu mtu anaweza akalala tu, lakini bado anaweza akawa anaongea. Kama mbona vipi, mbona unaongea maneno ya ajabu? Anasema mimi nimeongea, kalala hapo hajijui. Ujue hatari ya ulimi kwamba ni hatari kubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyosimulia Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yastaqimu imanu al-abdi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haiwezi kuwa sawa kunyoka imani ya mtu hata yastaqima qalbuhu, mpaka unyoke moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu, na wala hauwezi kunyoka moyo wake hata yastaqima lisanihi, mpaka unyoke ulimi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja aangalie ni yapi ambayo anasema, achukue tahadhari ili asije kaingia katika kughafilika kwa sababu ya ulimi, akaingia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, kwa sababu ulimi unaweza ukawa ni sababu ya kuongoka mtu au kuangamia. Ikiwa ulimi wako utakuwa ni sababu ya kuongoka, hiyo ni khairi, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile ukawa na ulimi wako unakupeleka sehemu ambayo sio, basi tuchukue tahadhari na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunasema. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.